Ni kujua ya kwamba Mungu angaliki pamoja na wewe, na anairuhusu wanadamu wawe na wakati na wawe na muda ya kukuongelea maneno, na saa Mungu atajitukuza tena, wanadamu watarudia tena wanaongea maneno. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa wakati uko mjangwa, hapana kulaumu Mungu, hapana kulaumu mwanadamu, wache. Sababu Biblia inasema kina mwanzo kinabudi kuwa na mwisho. Jaribu linaweza kuinuka msafari ya kwenda mbinguni, lakini ujue kama kuna siku utaishinda. Sema amen. Kuna siku utaishinda. Njaa inaweza ingia nyumbani leo, lakini kesho haitaingia. Magonjwa inaweza tikisa nafsi zetu, lakini kesho hatutagonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata watuwazie mabaya, lakini kuna mtu anayetuwazia mema, ni Mungu.
Amen.
Ni Mungu. Na kile inapo kila siku anatuwaziaka tu mema. Hata jeshi liinuke, hata lipambane, hata wanasema wacha, wanasema wako wanatafuta, mimi nasema hata watafute nyama zako wazile, nyama yako waikule. Kama Mungu hayaruhusu waikule, haiwezi kuliwa. Sema amen.
Amen.
So, na ukiona kitu kinafanyika na kinavaa mwili, maana yake Mungu alikiruhusu kivae mwili. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwanadamu anaweza kutafuta kwa njia za mingi sana. Shetani anaweza kutafuta kwa njia mingi sana, lakini usiogope, Mungu iko pamoja na wewe, na vita vyako si vita vya damu na nyama. Haleluya.
Amen.
Bali vita vyetu ni vya kumshinda shetani. Na tena shetani huyu hatutamshinda kwa kujiacha feble. Tutamshinda shetani kwa neno, maana neno liko na nguvu. Haleluya.
Amen.
Na maombi pia. Na usifikiri ya kwamba unapoingia kwenye kampi ya maadui, ukitoka mule ndani, ujue ya kwamba umevaa taji la ushindi. Haleluya.
Amen.
Na hiyo taji la ushindi ni kusema ya kwamba wakati umeshinda shetani kumpambana naye, ujue ya kwamba Mungu amekuvika taji ya ushindi. Haleluya. Na Mungu ametuvika taji ya ushindi kwa siku 14.
Amen.
Tunasubiri matokeo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninajua ukijipima mzuri, ukijitia kumzani, nasikia wala wewe peke unajisikia fasi ulikuwaka na fasi uko mpaka saa ikuko tofauti. Kuna vitu vingine vimeongezeka ndani yako na vikukuwaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maombi inajongezaka mtu mwingine level, mwingine level inakukuwaka ndani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tujue kutumikia Mungu. Na wakati uangalie mzuri, wakati hauyafanya uamuzi ya kutumikia Mungu, vyako vyote vilikuwa vinatembea salama salama salama. Kila rendezvous yote ulikuwa na mtu ya pesa, ukipiga hodi anakupa pesa. Lakini wakati ulioamua tu kutumikia Mungu, vyote vikafanya nini? Vikasimama. Tukaenda ku ulimwengu mbili. Ulimwengu wa kwanza ni wa Mungu mwenyewe. Ulimwengu wa pili ni wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo wengine wanasema alainiwe mtu yoyote anaweza kuwatumikia wa Mungu wawili. Wakati unaamini Kristo, Shetani hawezi kuachia nafasi. Wakati unafanya uamuzi ya kutembea na Kristo, shetani hawezi hata vitu vyako vitembee, atakushambulia tu, maana ndiye adui tuko naye. Babako haiko adui, mamako haiko adui, shangazi haiko adui, mie siko adui, lakini adui wetu mkubwa ni shetani. Mungu atusaidie sana, na tutamshinda tu kwa neno. Imeandikwa. Haleluya! Hata Yesu mwenyewe ilifika wakati ameshindwa, machungu imepita. Ndio, kuna wakati mtu anakataka hata matumaini ya kuishi, unasikia vitu vyote vinakataa, unaomba unasikia leo havipande, unafanya unasikia vinakataa. Yesu alifika wakati zimwa vitu vikakataa, havikuendeka, lakini akajua kama intervention ya kweli ni kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Kwa Mungu. Akakimbia kwa Mungu. Pale kumsalaba anasema na ikiwezekana, na ikiwezekana kikombe hiki kinipitie. Maana alisikia machungu, shetani akaongeza machungu, lakini pale alimwambia hivi, imeandikwa, mwana wa Adamu wala mwana wa Mungu hataishi kwa nini? Kwa mkate, bali kwa neno litokalo wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utamshinda shetani kwa neno litokalo mbinguni. Utapambana na adui yako kwa neno litokapi mbinguni. Hapa Daudi kwa anaongea, basi hata vitu vyote viinuke juu yangu, sina boga. Haleluya!
Amen.
Nao usiwe na oga, una Bwana wa majeshi.
Amen.
Haleluya! Usimwogope mwanadamu. Maana katika maandiko anasema tumuogope yule atakayeiangamiza roho na mwili. Ndio tunaweza kuogopa. Wewe mwanadamu hapana. Amen.
Amen.
Kulikuwa dada moja hivi alikuwa anamtumikia Mungu sana sana sana, na kumbe yule dada alikuwa anatumikia Mungu na alikuwa anatumikia na shetani. Amen.
Amen.
Yule dada alikuwa anaimba mkwaya, yule dada alikuwa anajazwa, yule dada alikuwa anapana. Najiuliza, eske kupana hii ni ya kawaida kweli? Na watu naona sisi tunaona kama kila wote mwanapanana maana kuna karama ya kutoa wala ya kupana. Eske zote ndio karama? Haiko zote ndio karama. Kuna kupana nyingine inakuwa sawa, tuko tunauziwa pasipo kujua, na kuna kupana nyingine inatoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Na ule dada kabisa alikuwa anapana sana, kumbe apres kupana kwake kulikuwa makonvention fulani alikuwa deja iko nayo na ile nyungu. Na siku moja mwaka ikataka isha, ilikuwa mwezi wa 12, bakamwambia utatupatia garso fulani. Haleluya.
Amen.
Na akasema namupana, hakuna shida, juu ni renouveler contrat yangu. Adui yako anaweza kupangia mabaya, lakini kama muda wa Mungu haujafika usiogope.
Amen.
Haleluya. Usiogope, usiogope mchawi. Usiogope mchawi. Waseme huyu anakuwa mchawi, ngoja nijiretire kuye jua nini? Unaye ndani yako ni mkubwa kuliko yule muko naogopa. Na ule dada akapana ule kiana. Siku moja ile ile siku tunasikia tu Wanasema fulani fulani anakufa, fulani anakufa. Garçon wa maventa anakufa, anakufa, anakufa. Ule kijana pofu iko namtoka mkini, lakini iko anasema kwa sauti ya chini, fulani ndio niko naona na nibeba. Mungu atusaidie sana. Unaona hizi nyakati tumekuwa nazo hapa ni nyakati za kuomba sana, maana ndiyo wakati ya kurenouveler macontrats kusini. Sasa kama wewe hautadumu katika Mungu, usikamatike anataji. Mungu atusaidie sana. Hawasinzii. Hata jeshi linapopambana juu yetu tusiogope, hata mapepo ziinuke tusiogope, hata wachawi wafanye mikutano na maconférences na madialogues, hatutaogopa, maana tuna Bwana wa majeshi. Haleluya!
Amen.
Ule kaka wakamtia kukiti, wakasema mpaka tunabeba tu huyu kaka baka ule mtu mwenye iko nasema kama yeye ndio anamuua. Asubuhi tuko tunaenda, tuko tunatoka kumapambazuko, tunaona wanaleta jeune kukiti. Nafikiri kuishapita hata ma 30 wala 25 kama sijitrompe. Bakaleta ule dada alikwisha olewa, bakamuleta ule kiana ti mpaka musalo ya ule dada. Bwana iko na bibi ni hajue kama bibi yake anakuwaka mchawi. Haleluya! Ni mtu wa upendo sana, kila mtu anaweza kumkatalia, kila mtu anaweza kumkatalia, lakini watu wakasema kama tu kiana halamuki hapa, we tunakuua. Watu wengine wanasema mtaua mtu anakuwa na mema vile. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mtu anatendaka mema hivi mnaweza kumua kweli? Bajeunes walikamata majiwe wakaanza tupa yule ya nyumba, yule ya nyumba. Bwana akatoka mshamba akasema nini? Akaambia wewe kwanza ukiongea wewe utaanza ua. Juu kwanza wewe washakuua zamani, ungaliki unatembea. Mwanamke ni mchawi. Bwana akasema ndafanya nini? Akaambia bibi yake, kama kuko unajua juu ya huyu mtu usifanye. Haleluya. Kama siku yako haijafika, mwanadamu hawezi kufanya kitu. Hapana. Na ikifika inafika. Haleluya. Gari ikifika yako, ase mchawi anapata occasion ya kucheza na wewe na anakuua na unakufa. Maana yake Mungu aliruhusu gari yako. Haleluya.
Amen.
Ule kaka, watu wakafuata ule dada, wakamfuata sana, nashi tukamfuata. Tulikuwa tunajua kanisa alikuwa anaingilia ndani mseveza. Tunafuata ule dada, tunamwambia kama unalifanyaka waangalie tu. Tuangalie mtafanya mbio. Fanya mbio watakuwa. Basi leta pine. Bakasema ni washinda karibira mubido. Ifo wa mulunguzi. Akasema mwacha simu similongoze basi msimuwe. Ngoja niangalie vya kufanya. Hapana historia tukaona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bachawi yuko na strategy. Sasa mchawi usimkimbie na usimuogope na asikuintimide. Haleluya. Asikuintimide na usimuogope na usiwe mbali naye, maana ukiwa mbali na adui yako ndiyo mlango unamupa. Me ukimjongelea atashindwa kutafuta kifo ya ukuwa naye. Haleluya. Ule dada akafanya nini? Tukamfuata tukamwambia dada, fanya tu unaweza fanya tu, huyu kabisa anakufa. Macho ishaanza geuka, mkichwa pofu iko inatoka. Kumbe c'est vrai, na yeye ndo alimpana, juu mu Décembre, fin ya Décembre, titre yake ipande tena kule chini. Alikuwa na magie catholique. Yule dada alikuwa anatapika franga. Hapana, haiko za muza, haiko za muza. Alikuwa angaliki fie meko na franga huko na siku anavaa nasema hata hivi ya gouverneur hawezi pale.
Yule dada alifanyaka nini macho yangu, macho yetu? Akaleta bassin, petit bassin, akatia maji mkopo, akaongea maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tutaongea maneno mbele za Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasi tuna maneno tunaweza kuongea mbele ya Baba yetu aliye mbinguni. Akaongea maneno, akamata maji mkopo, akaanza mwanga kumikono na iko anaongea. Mpaka sasa jina kilikuwa Patrick. Akasema, "Patrick, niko na nawa mikono. Hii maji niko na nawa mikono. Kama mie njo nilikufanya hivi, tangio saa hii ulamuke nukuwe mzima." Ile tu ndio maneno aliongea. Sasa garçon meno ishafunga, akakamata ile maji yalinawa mikono, akamata kijiko, akazola mu petit bassin, akamumwangia mkinywa, mtu akasimama. Haleluya! Mtu akasimama kwa macho, Bwana akashituka, lakini juu Bwana shakuwa en otage, aliona kawaida. Tukaanza kumwambia, sisi tulikuwa tunakwambia kama huyu anakuwa mchawi. Akasema no, ni kumsingizia tu bibi yangu tu. Mungu aturumie sana.
Amen.
Maadui zetu, jeshi ziko zinapigana na shi, hatuzioni kwa macho ya kimwili, lakini kwa macho ya kiroho tutapambana nao mpaka mwisho.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hawatatufanya kitu. Mwaka utaanza na mwaka utaishi na miaka itaisha, hawatatufanya kitu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuna Bwana wa majeshi. Ule kiana akaamka ile ile saa, akatoka kukiti, akatia miguu chini. Na wazia ilikuwa entre mu ma 93, ma 93 ile wala ma 95, wala ma 95, 94, 95, sasa kwa ma 95 hivi ile historia ilifanyikaka. Ule kiana aliponaka tu na akatoshaka mugulu yake mu Bukavu, ndio masifani yake iko, akahamiaka Goma, na mpaka hivi hayatiaka mgulu kwao, mpaka hivi hayatiaka mgulu, akuangaliki jeune, ashakuwa papa sasa, ni maître tailleur pale Goma, hayatia mgulu kwao. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na adage ingine inasema, mwanalumiwa na nyoka kambe inamshitulaka.
Ndiyo.
Haleluya! Tukishajua kama huyu ni adui yetu, tusimlete kwa ukaramushi na hatuna maombi. Tusilete, atatuponda. Habana huruma na shie. Juu wakati tunaingia mkampi zao, nao wanapigwaka. Sasa wakati tumeacha kuomba, nao wakiingia mkampi yetu, na shie wanatupigaka. Haleluya!
Amen.
Ndio maana unakutanaka vyetu vyote vinasimama, vinakataa, magonjwa inaingia, njala inaingia, problems zinaingia, wameingia. Haleluya!
Amen.
Lakini tubakie kuzamu, tukeshe kuzamu. Amen.
Amen.
Tukeshe kuzamu, tusipatie shetani nafasi. Asi hata jeshi lipambane, wala ijipange, halitafanya kitu. Hata wachawi wafanye selection ya hapa Uganda, Amerika, wapi, hawatatufanya kitu, maana tuna Bwana wa mabwana.
Amen.
Tuna Bwana wa nani? Wa majeshi. Yanasema mimi ni Bwana wa majeshi, ni general kuzidia majenerali wote. Tusiogope, tukiwa na Mungu na tukiwa na neno la Mungu hatutakuwa kitu.
Amen.
Aseme hata jeshi lipangane kwa ajili yetu, hawatatufanya kitu.
Hatuwezi.
Hata waseme watakula nyama zetu, hawatazikula.
Amen.
Hata wanasema wataingia ndani ya jamaa zetu, hawataingia, maana tuna Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mungu iko mzuri sana.
Fasi tumetoka ni mbali, nafasi tuko tunaenda ni mbali. Haleluya! Hawa ndiye Wakristo Mungu anaandika, anasema bali unaona dimanche haikuwe Wakristo. Hapana, Mkristo kama unataka kumjua, mtafute mjumbe. Bale wengine unaonaka dimanche, bale tu wanasema leo hakuna business, leo hakuna fasi ya kwenda, acha twende tupotezee muda kule. Ndio naona kanisa linajaa dimanche, lakini yule mtaona mjuma iko ukanisa ni Mkristo. Haleluya, ni Mkristo. Tuna jina ya Wakristo lakini mko tofauti. Mungu atusaidie sana. Kuna wateule na kuna watu waliitwa na Mungu na kuna watu waliitwa na fulani. Lakini mtu mwenye aliitwa na Mungu, wakati tu saa ya ibada na eneo, kuna kwaka pandili na gongaka mule ndani. Haleluya! Hakuna kumuita kusini. Kuna wengine wa Kristo tunaona zingine makanisa vendredi wala samedi ndio unaanza tumana ma message mu groupe ya kanisa kusema msahau kama kesho ni dimanche. Eske tunaenda mbingu ya nani? Ya nani? Mungu iko mzuri sana na Mungu anatupenda, anatuambia kwamba katika shida, katika raha tumuite, atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nitakwambia tu jioni ya leo, hili neno si la kigeni kwako, lakini mimi nikwambia kama Daudi anasema, hata mseme mtaila nyama zetu au mtakula, hata jeshi jipake namna gani, haitafanya kitu, maana tuna Mungu. Na kila siku utembeapo ukuwe nasikia fier. Zamani ungaliki baje na anatiazeka tangi sikai tuaje.
Ndio.
Mwa pastor tushazeeka.
Hapana.
Nani tuwajene? Sema amen.
Amen.
Wakati tulikuwa tungaliki bajene, kui wakati ya ve ya bonane, omwe twende tufanye uwetu maso wala omwe tuibe tu pesa nyumbani mme tusape, tusape. Unajua kusape maana tunavaa kubonani na wanakunyola na rasoir, mafuta mingi ya mawese mkichwa, ushasobeka, tuko natembea na kutana sawa utabeba dunia. Jeunesse. Mungu atusaidie sana.
Amen.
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 Maana unasikia fier moya, sawa uko natembea, unasikia sawa na usiingie. Usiingie. Aliyekuwa na Mungu anapasha kuwa natembea sawa suja.
Amen.
Haleluya. Wakati uko natembea, hapana kuwa na boga, una Mungu. Anasema mimi niko ndani yenu, nanyi mnakaa ndani yangu. Sema amen.
Amen.
Siku moja nikasape kabisa bien, nikauza bukare. Niko miaka sivale tena bukare. Ya Mungu ametosha pale.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Mungu anafanyaka ya mzuri.
Ndio.
Nikauza bukare yangu ya bien. Na ndio Uganda ingaliki natusukumia mapirate za kweli Mkongo, hautaitika. Kama Uganda ilikuwa inatuona sisi Wakongomani tuko viduru kama vya, ilikuwa tutumia mavitu vimoya hivi hauwezi elewa. Bado Uganda kwa tutumia na masemele ya kuplaquer chini ya kiato. Ngozi ishaka choki kapigikwa, kiato ishakaisha. Uganda sema mimi ndawaletea masemele. Nikauzaka bukare, chemise ya mzuri, ceinture ya bien, pantalon ya bien. Ve ya bonane. Tunatoka mkanisa, tunaenda sasa nakula kila nyumba, kila nyumba. Sasa siku ya batemi inakuwaga. Kila nyumba, kila nyumba. Sasa busiku kumbi patrouille ishaanza. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Tunakuya, mimi nakuya ni tunaanza lagana mu 20h 21h. Tunaanza lagana, wenzetu wanaenda. Mimi naanza jongea tu hivi mbele, mimi nakutana banaikalisha wajeni wawili chini. Basoda. Na mimi nabanguka ndani. Mimi hata rudia hivi, ase hapana, wewe ikala pale. Na mimi na sape. Sape ya kweli. Wakanikalisha matope. Na mimi nikikala matope pale. Me, tuache ile habari. Kitu kanishangaza ni gani? Wakaacha wale wengine wote, mie wakanibeba, wakalala usiku mzima yuko wanatembea na mie mpatwi, wakanipandisha mkilima mwa hivi ya masimete, wakanifikisha pale, wakanitosha ile masape zangu zote. Na nikusha okoka pale, niko mwimbaji. Mama kina mama. Bakanambia wewe unaweza vala hivi kabisa muvei. Na shie kwetu hatuna watoto hawana vya kuvaa. Tosha manguo. Nikatosha manguo mwile usiku. Niliangalia kumoto ilikuwa karibu na 0 hivi. Bakanitosha manguo, kiato, shorts, sentire, chemise na sengle yote. Bakaniacha ngizi toka mtungi. Kisha pre pale bakaniambia nilitoshee hapa hapa hivi. Bakasema nilitoshee hapa, lakini bakenda nibeba sawa hapa na kule mkudro. Nikacha manguo hapo. Nikaenda natembea tu na vile na sivale. Kisha wakaniambia kimbia sasa. Mungu aturumie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikakimbia, nikia retrouver mimi nakuwa mnyumba ma inertimate na sivale, lakini basi Mungu akasaidia juu ba mnyumba wakujuaka historia gani ilifanyika. Mimi banaanza niuliza manguli sapaka nao zinakuwaka wapi? Ambia walibebaka, bakabeba aye. Haleluya. Natasema hivi, wewe jivunishie Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Jivunishie Mungu. Wakati uko natembea, tembea na fiere za Mungu. Haleluya. Unaona mtu akisape, tuangalie kwanza atakuwa mama, atakuwa fie. Si tunaonaka, si tuko nao. Si tuko na mabinti, tuko na watoto. Siku mtu alivala kitu cha mpya, mwendo inabadilikaka. Na kuwa papa, na kuwa dada, na manake marche mwaete. Manake ne touche pas. Hapana kumgusa. Haleluya. Sasa waliookoka ndivyo wanapaswa tembea katika Kristo. Sema amen.
Amen.
Wakati uko natembea, usikie uko na fiere maana uko na Mungu. Wakati uko sokoni, sema na usujaa maana uko na Mungu.
Amen.
Pale fasi wengine wanakataraka kuujishia, wewe ujishia pale, uko na Mungu. Usikie Mkristo mzima anakuambia mimi naogopa kupita 18 kwa mchawi. Uko na Mungu kweli? Mimi sitaingia mwile kanisa, vile kanisa mnakuwaka bachawi. Yesu uko na Mungu. Mungu aturumiza. Ase hata jeshi lipambane wala lijipange, hatutakuwa kitu. Siogope maadui, siogope shetani, tuna Mungu. Haleluya.
Amen.
Tuna Bwana wa majeshi.
Amen.
Kama uko naogopa mwanadamu, mwanadamu hatakusaidia na kitu. Mwanadamu atapita, lakini tuogope Mungu. Haleluya.
Amen.
Tukiogopa Mungu tutakuwa tukimpendeza Mungu. Mungu atubariki. Amen.